Na nitaendelea kukanusha maisha kwamba sisi sio waganga wa kienyeji.
Nyinyi ni waganga wa tiba asili.
Ni waganga wa tiba asili, waganga wa kiutamaduni, waganga wa Kiafrika.
Okay. Labda umegundua nini mpaka manabii wanakuwa wanawataja sana na kuwasihi watu wasiende kabisa kwa waganga wa tiba asili? Labda kuna nini ambacho kimejificha hapa? Mnachuana nini hasa?
Habari ya manabii sijui mitume hatukuwahi kuwazungumzia hata siku moja. Sasa unaposema kwamba ni mchuano baina yetu sisi na wao wale manabii, hapana, sisi hatuchuani na wao. Na ukiangalia msaada mkubwa wa hao, msaada mkubwa wa baadhi ya manabii, sio wote, msaada mkubwa wa baadhi ya manabii, tena wengine wenye majina makubwa, siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu ya maadili ya kazi yangu. Naheshimu misingi ya kisheria ya kazi na nchi pia, kwamba siwezi kusema kwamba fulani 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 fulani, hapana. Ila kaa na kujua kwamba kuna baadhi ya mitume na manabii wamekuwa wakitegemea msaada mkubwa kutoka kwetu. Umenielewa? Si Tanzania, sio Kenya, si Nigeria, si South Africa, si wapi. Takwimu tunazo, na wakisema tuje na ushahidi tutakuja nao, na yeyote atakayekuja kupinga haya leo ninayoyazungumza mimi na wewe hapa, asimame nitapanda naye, asimame nitapanda naye. Yaani unamtaja mtu madhabahuni, ina maana gani? Mmekalia kwenda kwa waganga huko, sijui kina DR Riziki, sijui kina Manyaunyau, si kina nani.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kufanya mahojiano na DR Riziki. Kama mnavyomuona huyu bwana alizungumza juzi kati kwamba siku hizi kuna manabii mitume wana tabia ama kawaida yao ni kuwasema vibaya waganga, kwamba waganga ni watu wabaya sana. Sasa nikaona leo nimtafute ili niweze kufanya naye mahojiano. Kwa nini aliamua kuzungumza vile na siku zote alikuwa yuko wapi na ameona nini? Dr. Shikamoo.
Marhaba, hali?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Karibu sana.
Naona kuna kichupa hapo, ni cha nini?
Hii kichupa historia yake ni ndefu sana. Eh? Tunapozungumzia hiki kichupa historia yake ni ndefu sana. Chupa hii ina kazi nyingi. Miongoni mwa kazi ya chupa hii, mfano ninapopatwa na changamoto mimi mwenyewe, ima iwe ya ni changamoto ya uadui wa kiroho au kimwili, basi inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mbali na hilo, hata kama ni wewe umepata changamoto yoyote inayohusiana labda pengine na changamoto za kimwili au kiroho, ikiwa na maana labda pengine una tatizo la kichawi, umekanyaga madawa, au labda pengine kifua kinakuuma tu katika hali ya kawaida, unaweza ukatibiwa ndani ya dakika 10 na ukawa sawa kupitia kichupa hiki hiki. Kwa hiyo kina mambo mengi zaidi, nimekumegea kidogo tu upate faida.
Humu ndani mna nini?
Kuna dawa za kiutamaduni.
Naona kama kuna maji hivi, sio yanaonekana ama si ni maji.
Hakuna maji. Hii ni dawa nyeusi, I think unaiona ni dawa nyeusi ambayo hata saizi nikisema nikupake nafikiri utaisikia mpaka ukamalize kipindi chako utaipata vizuri. Hata kama uumu yenyewe inaenda kutafuta ugonjwa. Inaenda kutafuta ugonjwa kabisa. Uko tayari upakwe? Eh? Kama uko tayari saizi tu nikupake, itaenda ikatafute ugonjwa yenyewe.
Nimekuja kwako tuzungumze baada ya juzi nimepita kwenye mitandao nimeona clip yako ukizungumza kwamba mitume, manabii siku hizi wakisimama madhabahuni wana kawaida ya kuwasema waganga wa kienyeji kwamba ni watu wabaya sana, na kuwashauri baadhi ya watu kwamba msiwe na kawaida ya kwenda kwa waganga, mtakuja kujuta.
Sisi sio waganga wa kienyeji, waganga wa tiba asili, waganga wa kiutamaduni.
Kwenye kienyeji mmetoka.
Waganga wa Kiafrika. Unajua maana ya kienyeji?
Labda ngoja tupate ufafanuzi kidogo. Kuna tofauti gani kati ya mganga wa kienyeji na mganga wa tiba asili?
Kwanza inatakiwa ujue kienyeji ni nini. Sawa? Kienyeji ni ile hali ya kufanya vitu shagala bagala.
Ndio mganga wa kienyeji huyo.
Kienyeji. Na mimi natafsiri neno kienyeji kwanza. Ni ile kitendo cha kufanya vitu shagala bagala. Kwa hiyo unapozungumzia mganga wa kienyeji, ni mganga anayefanya vitu hovyo. Sasa sisi hatufanyi vitu hovyo, tunafanya vitu kwa misingi ya kisheria na kanuni na taratibu za tiba. Tunaitwa waganga wa tiba asili, waganga wa mitishamba, waganga wa Kiafrika. Na nitaendelea kukanusha maisha kwamba sisi sio waganga wa kienyeji. Habari ya manabii sijui mitume hatukuwahi kuwazungumzia hata siku moja. Sasa unaposema kwamba ni mchuano baina yetu sisi na wao wale manabii, hapana, sisi hatuchuani na wao. Na ukiangalia msaada mkubwa wa hao, msaada mkubwa wa baadhi ya manabii, sio wote, msaada mkubwa wa baadhi ya manabii, tena wengine wenye majina makubwa, siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu ya maadili ya kazi yangu. Naheshimu misingi ya kisheria ya kazi na nchi pia, kwamba siwezi kusema kwamba fulani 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 fulani, hapana. Ila kaa na kujua kwamba kuna baadhi ya mitume na manabii wamekuwa wakitegemea msaada mkubwa kutoka kwetu. Umenielewa? Si Tanzania, sio Kenya, si Nigeria, si South Africa, si wapi. Takwimu tunazo. Na wakisema tuje na ushahidi tutakuja nao. Na yeyote atakayekuja kupinga haya leo ninayoyazungumza mimi na wewe hapa, asimame, nitapanda naye tena kwa ushahidi. Si umenielewa vizuri? Nitapanda naye kwa ushahidi.
Hao manabii wanakuja kwenu kuchukua nini?
Wanakuja?
Wanakuja kwenu nyi waganga wa asili kuchukua nini?
Kuchukua vingi tu. Kuchukua vingi tu. Umenielewa? Napozungumzia vingi, wewe ni mtu mzima utakuwa umenielewa. Kwa hiyo tunashindwa kuweza kuanika kwa sababu ya mipaka ya kisheria na taratibu za kisheria ya nchi.
Lakini pia mnalindana.
Umeelewa? Tunalindana. Lakini sasa kwa kipindi kirefu wasemwaji tumekuwa ni sisi tu, tena wanaotusema ni wao wenyewe. Why wao? Kwa hiyo wafikie hatua waheshimu kama sisi tunavyoheshimu. Sawa? Pia wanachangia kwa kiasi kikubwa, au hizi dini hizi zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa sana kushusha ukuu wa Mwafrika kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu unapomzungumzia daktari wa tiba asili, daktari wa Kiafrika kwenye madhabahu, tena unamzungumzia kwa mabaya, sio mazuri, mwisho wa siku yule mtu atakuja kufanya tiba? Hawezi kuja, kwa sababu atakuwa anafikiria alichoambiwa jana madhabahuni kwamba kuja huku ni ushetani. Sisi ni mashetani, umenielewa? Ni maibirisi tusiofaa kwenye jamii. Hawezi kuja. Na ukiangalia madaktari wa tiba asili kwa kiasi kikubwa wanachangia kuweza kukuza tamaduni ya Mwafrika, wanachangia kuweza kutunza pia utamaduni wa Mwafrika kwa kiasi kikubwa. Umenielewa? Ni kwa sababu ya sisi. Ukiangalia asili zilizo nyingi zimejikita upande wetu madaktari wa tiba asili. Kwa mifano hiyo, unapokwenda kumwita yule ni mshirikina, si mchawi, hafai katika jamii, watu wanakimbia. Yaani mtu leo ukimwambia hata swala la kutambika tu mizimu yake, atakwambia wewe ni shetani.
Mizimu ya mababu, kufagia
mizimu ya mababu, kufagia makaburini, sijui kwenda wapi, atakuita wewe shetani kuliko unavyofikiria.
Kaburi la baba yako,
kaburi la baba yako mzazi, kaburi la mama yako mzazi, kaburi la bibi yako, babu yako, atakukataza usiende ukatambike kule au usiende kufagilia.
Mizimu hiyo.
Mizimu hiyo hutakiwi kabisa kwenda kufanya chochote kwenye makaburi, hutakiwi.
Mchungaji anasimama madhabahuni,
anasimama madhabahuni, anamuaminisha hivyo, hali ya kuwa wale wale walioileta hiyo hiyo dini ambayo yeye anaihubiria leo, ukienda kwenye makaburi yao ni tiles, tena unaweza ukakosa hata pakutemea mate. Sijui umenielewa vizuri.
Lakini yeye akisimama madhabahuni anakwambia usiende kwenye kaburi la babu yako.
Yaani babu yako mzaa baba mzaa mama, kweli usiende, kweli usiende kwenye kaburi.
Na usiende, yani ukikutwa huko wewe ni shetani na unatengwa kanisani kabisa. Angalia tulipofikia. Eh? Sasa hebu nenda kwenye wale wale waliokuletea wewe dini hiyo ambayo unaihubiri kila siku kwenye madhabahu, ukakute makaburi yao. Mpaka birthday zinafanyika kule. Wewe unajua hilo? Mpaka birthday zinafanyika kwenye makaburi. Sasa unaweza ukashangaa.
Yaani watu wanaenzi ya.
Wanaenzi. Yaani wanaamini kwamba binadamu hafi isipokuwa anaacha mwili tu. Maisha bado yanaendelea. Wewe huku unaaminishwa kwamba babu yako akifa amekufa. Hutakiwi kufika kusafisha kaburi wala kuomba chochote kwa nguvu ya mizimu. Umenielewa? Lakini wenzetu si kana kwamba hawafanyi matambiko. Umenielewa? Wanafanya matambiko tena kwa kiasi kikubwa sana. Halloween unajua maana yake?
Halloween.
Eh.
Hapana.
Hizo ni sherehe za mizimu Ulaya. Halloween. Kila tarehe 30 mwezi wa 10 ni maazimisho yao. Fuatilia. Kila tarehe 30 mwezi wa 10 ni maazimisho ya mizimu ya wazungu. Halloween. Unakuta kila sehemu zimepambwa. Kila sehemu zimepambwa. Sasa na wewe unakuta mwenzangu na mimi ambaye hujui maana yake kwamba kwa nini wanapamba, na wewe unaenda kununua maskeleton unapamba ndani mwako. Hujui unawasapoti wenzako, wanasherehekea mizimu yao, wanathamini mizimu yao. Wewe wameshakwambia mizimu yako ni mashetani na unayaacha kweli. Matokeo yake unapigika kwenye maisha mpaka dunia ina nani? Inaongea.
Kwa sababu unashindwa kuheshimu mizimu
Unashindwa kuheshimu mizimu yako. Eh? Mizimu ni neno la Kiswahili. Sawa? Spirit ni neno la Kizungu. Sherin ni neno la Kizungu, lakini lina maana hiyo moja. Ukisema sherin ni mizimu. Ukisema spirit mzimu. Umenielewa? Sasa unaweza ukakuta mtu anakuambia spirit, ukaona ni neno soft sana. Lakini mtu akitamka mizimu unaona ni neno la utofauti. Ni kitu ambacho hakifai, ushetani. Lakini likizungumza spirit, smart, good. Umenielewa vizuri? Ni sawa na kafara. Mtu akizungumzia kafara unahisi kwamba huyu sasa ananipeleka kwenye ushetani, kuua. Lakini ukizungumzia sadaka mtu anaona ni kawaida. Sasa wewe jaribu tu kanisani kwako wewe simama useme kwamba Jumapili ni siku ya kafara hapa kanisani. Kesho upati mtu. Yaani kesho si ndio Jumapili? Sema tu kwamba kesho ni siku ya kutoa kafara kanisani
au kuchinja
au kuchinja. Kuchinja bado ni soft, neno soft lile. Wewe tamka tu kafara. Kesho ni siku ya kutoa kafara kanisani. Usikose, njoo na mwanao. Wataanza kuibua maswali. Niende na mtoto tena alafu kwenye kafara. Lakini akiambiwa njoo na mwanao kesho ni siku ya sadaka, atakuja mapema sana na siti yake. Sasa unajiuliza, kafara, sadaka ni kitu hicho kimoja. Kauli tu, yani matamshi tu yale yanamvuruga mtu, yanamtoa kwenye reli. Sio, umenipata vizuri? Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuaminishwa kwamba madaktari wa tiba asili ni mashetani. Jamani, sisi tumejikita na katika, tena wanatakiwa wafahamu kitu kimoja. Sisi madaktari wa tiba asili pia tuna ugomvi mkubwa sana na watu wanaoitwa wachawi. Umenielewa? Tuna ugomvi mkubwa kuliko unavyofikiria
na wachawi.
na wachawi hao. Wewe unaweza ukaletewa mgonjwa ambaye kapigwa maradhi, matokeo yake wakakuijia hata usiku kukufanyia vitisho vya kutaka kukudhuru kwa sababu tu umeletewa mgonjwa wao ili kusudi uweze kumtibu. Wao wanakuambia tuachie mateka wetu, hakuhusu. Umenielewa? Tuachie mateka wetu, hakuhusu, la sivyo kitakachokupata utahadisia.
Hapo wanakujia live kabisa.
Wanaweza wakakuijia kwa mfumo wa ndoto au wakakuijia live. Sijui umenielewa? Wanaweza wakaja kwa njia yoyote ile, ima kwa mfumo wa ndoto au kwa mfumo wa live. Wanakupa vitisho.
Sasa kukuta ni wale waganga wa kuunganisha nini zile, wa kuunganisha doti, unamwacha mgonjwa, unamwacha mgonjwa. Sasa imagine mtu ambaye nakwenda kumsaidia mgonjwa aliyeathirika na maradhi, aliyepewa changamoto za kichawi na wachawi, unanionaje mimi mbaya na kunihubiria madhabahuni? Wewe unahubiri madhabahuni na kuwaita watu kuwatoa mapepo pale madhabahuni, na mimi anakuja mgonjwa ofisini kwangu namtoa mapepo anaondoka. Tuna utofauti?
Nikisikiliza unachozungumza kuna uwiano fulani hivi wewe na Prophet IPM.
Kwanza ukizungumzia Prophet IPM ni mtu ambaye namsikia na baadhi ya klipu zake huwa nazisikiliza. Endapo kama nini mitume na manabii kama wangekuwa kama yule bwana yule, watu wangefika mbali sana, wangefika mbali kwa sababu hajawahi kuponda ukuu wa Mwafrika katika asili yake. Umenielewa? Yuko kanisani lakini hujawahi kumkuta anaponda ukuu wa Mwafrika kwenye asili yake. Lakini unakuta wengine wakisimama madhabahuni, yani yeye mwenyewe ni mtu mweusi, lakini mwisho wa siku anajiponda bila kujua. Anajiponda yeye mwenyewe bila kujua. Yani unakata tawi la mti ambalo umekalia. Ndicho anachokifanya mimi naona. Na ndio maana mara nyingi sana naona yule naonaga yule bwana yule, sijui hata nimzungumzieje. Nimefuatilia klipu zake nyingi nyingi tu, lakini mahubiri yake naweza nikasema kwa Tanzania anaongoza, na wanatakiwa manabii wengine waige mifano za yule bwana. Sizungumzie machafu yake ambayo mimi siyajui, ila ninachokiangalia ni kile anachokizungumza akiwa madhabahuni. Kina faida kubwa sana, na imani kama wengineo wangekuwa kama yeye, ukuu wa Mwafrika ungekuwa umesharudi katika kipindi kirefu sana.
Una imani kwamba wachungaji watakuja kuacha tabia ya kusemana madhabahuni?
Wao kwa wao kusemana madhabahuni hawawezi kuacha, kwa sababu ndo njia yao ya ugali.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.